Vikundi 43 vya wafugaji, wakulima, wavuvi na watunzaji mazingira katika kaunti ya Kwale vimepokea ruzuku ya shillingi milioni 109 ili kuendeleza miradi yao. Ruzuku hii imetolewa kupitia ushirikiano wa serikali kuu na serikali ya kaunti ya Kwale chini ya mradi wa maendeleo ya uvuvi na bahari unaotekelezwa na Wizara ya Uchumi na Maziwa na Bahari. Akiongoza hafla ya ugavi wa fedha hizo, gavana wa Kwale Fatuma Achani aliyataka makundi zaidi katika kaunti hiyo kujisajili ili kunufaika na fedha za mradi huo ambazo zitaendelea kutolewa kwa awamu.
Na wananchi. Mwenyekiti
Mstahiki Governor.
Elimu, na kwa sababu tunataka hiyo bottom up. Rais alisema sasa hivi ni bottom, ni bottom. Yule mvuvi pale chini, yule mwananchi pale chini, mfugaji yule ambaye yuko pale chini aweze kuiona hii pesa direct before haya mambo mengine yafanyike pale juu. Kwa hivyo najua ile awamu nyingine ambayo tunaingoja tumeifanyia changes. Kuna marekebisho ambayo tumeyafanya ili ile pesa iweze kumfikia yule mwananchi pale nyanjani.
Hizi pesa 109 million checks zake zita benefit almost 43 community groups, makundi 43 ambayo ita range from 1.5 million to 3 million.
Tukimaliza awamu ya kwanza, kuna uwezekano kwamba mnaweza mkapewa senti zingine mkaweza kupanua zile miradi.
Wale wote ambao wanasimamia pamoja na executive yetu ambayo tuko nayo, waupeleke mradi kwa uzuri, waupeleke vizuri, lakini pia wahimize ili vikundi viweze kupata na wafaidike kama vile ambavyo watakiwa kufaidika.
Tunakuza uvuvi wetu kwa jumla na mapato yaweze kuzidi, kwa sababu tunapohifadhi kule kwa mangrove, samaki huwa wanazaliana na kipato huwa kinazidi kwa kweli.